Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, naitwa Nicholas John, King of Romance, ndivyo ambavyo naweza ukaniita hivyo. Kwenye huu utawala tunaluka nao bwana, yako mengi kweli kweli, lakini taarifa kubwa zaidi ni kwenye klabu ya Yanga. Kuna mwamba anakuja kuchukua nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto, Mr Captain. Huenda Mwamnyeto akaondoka ama akasalia, lakini yuko mchezaji ambaye anatarajiwa na mazungumzo yameshafunguliwa kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Kabla sijakwambia ni nani ambaye anatarajiwa kuja kuchukua nafasi ya Mwamnyeto, wacha nikupe taarifa bwana. Una biashara yako, lakini kwenye biashara yako kama vile kuna msiba, maana shughuli haziendelei, pamepooza, vijana watokei mara kwa mara, basi suluhisho ni ndogo kweli kweli. Tannice hawa ni wazalishaji na wauzaji wa pool table mazuri kweli kweli ya kisasa, yanapatikana kwa bei tofauti tofauti. Fika kiwandani Mabibo Hosteli ili uweze kuchagua bidhaa yako iliyokuwa bora kweli kweli kwa bei nafuu mno, ili wateja wako wakaenjoy na wewe ukatengeneze maokoto zaidi. Tannice, wasiliana nao bwana, nambari ya simu hiyo hapo, moja kwa moja mpaka kiwandani upate mzigo uliokuwa bora. Mimi na Yusuf Katalambula tunakuwa na kukupa tetesi za moto kweli kweli. Uko vizuri?
Nipo poa.
Hauna pesa afu nataka unishauri. Ukinidanganya je?
Pesa ninacho.
Kweli? Bado kuna tetesi za moto.
Ndio.
Mambo yako vizuri.
Mambo tunamshukuru Mungu.
Abdul Majidi Mangaro.
Mangalo. Kitasa. Ai.
Bwana mwamba huyu kutoka Singida pale ndiyo anazungumzwa kwa ukaribu sana na mabosi wa Yanga.
Fountain Gate.
Huyu anaweza kaja Jangwani pale, romance zinavyosema, kwenda kuchukua mikoba ya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sahihi. Yes. El Capitano.
Alafu Mwamnyeto huenda akapelekwa kule Singida Black
Ama Ihefu.
EF ya zamani, sasa hivi Singida Black Stars.
Singida ya.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Mwamnyeto huenda akaenda kule Singida wa moto, wanamchukua Mwamnyeto.
Hatari.
Mazungumzo yako vizuri, japokuwa mchezaji
Mimi sinamuelewa katika tetesi.
mwenyewe japokuwa yeye anataka azungumze vizuri na waajili wake bwana, na kikubwa pale kinachozungumzwa, unaona Mwamnyeto vipi, mbona unakuwa hauna consistency bora kwenye michezo yako? Kuna nyakati unakuwa fresh, kuna nyakati unachomesha. Umeelewa vizuri eh? Wananchi wanapata mashaka, wanajua we duka.
Vipi? Una vinasaba na upande ule?
Umeelewa vizuri eh? Mwamnyeto anaambia hapana, hii ni hali tu ya kawaida mchezoni bwana. Sasa sikiliza, watu wamekuchoka, wapishe kidogo.
Kawaida popo kwa kule ulikuwa hamna kawaida.
Wewe mtu kaka mkubwa, hii timu ya wananchi, wananchi wanalalamika kwamba wewe wapi ubora kwenye kila mechi.
Timu ya wananchi.
Wewe ni mchezaji mzuri sana, lakini kuna mechi performance yako inakuwa nzuri, kuna mechi.
Inashuka.
Abdul Majidi, kwako ni beki wa aina gani Yusuf Katalambula?
Mangalo. Profile ya Abdul Majid Mangalo imeshiba kwa soka la ndani, lakini ukimlete na baadhi ya madifenda ambao wapo kama wa kimataifa kidogo inakuwa ipo chini, lakini sio mbaya.
Ndio. Ndio.
Kwenye umri wa miaka 25 ana urefu wa mita 1.85, kwa maana urefu wake wakimsimamisha na Bakari Nondo Mwamnyeto, yani kama vidole unafanya hivi, kwa maana analingana weight yao kila kitu, yani urefu, kimo ya wanalingana.
Okay. Yeah, Abdul Majidi kidogo ana weight.
Huyu ni Mzanzibari na ndio ujue kwamba faida ya Young Africans na Zanzibar wanakuwa vipi.
Ala. Kuna vinasaba kule bwana.
Kuna vinasaba vya Zanzibar.
Bana, ukishakuwa Mzanzibari ukiwa unalipiga boli vizuri, wewe una vinasaba na Yanga.
Au ukienda Yanga upe. Ya, oh bwana.
Au ukiwa unajua kupiga danadana vizuri, Yanga akikuona wewe Mzanzibari, hao wamekuchukua wakuache.
Tukianza kwa Cannavaro, kwa Ibrahim Bacca, Young Africans wameona kwamba kumbe kule Ninja of course ya kabisa.
Ndio. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ninja, unaelewa vizuri, Faisal Salum Feitoto, Mudathiri Abbas yuko mpaka pale.
Ya. Tukiangalia sasa eneo, achana nao, tuangalie eneo la ulinzi.
Kuna mtu zamani, nisikilize pia, zamani kuna mtu anaitwa Abdulkasim Babi Baraka wa Unguja.
Ya. Hatari.
Niambie.
Sasa huyo ni beki kutoka Zanzibar ambapo soka lake lilianza 2018 akiwa na klabu ya biashara ya Mara.
Yes. Ndio, ndio.
Baadaye akakaa hapo kwa misimu takriban miwili, baadaye akaenda Singida Fountain Gate, anakiwasha na tunaona in and out na anacheza katika kikosi cha kwanza.
Very sure Katala.
Uzanzibari wake pia na vinasaba na Young Africans. Young Africans wameona kwamba twende kule. Ujue usajili wetu wa Tanzania unatabirika, labda niseme hivyo, kwa sababu unajua kabisa tuna nchi zetu ambazo tunaenda, Kongo na Yanga, Zambia na Simba.
Yeah. Ndio.
Ushaona? Sasa hivi Ivory Coast, Ivory Coast sasa ndo Kaenda Simba, kaenda Yanga, kaenda Azam. Kwa hiyo Young Africans akichukua mchezaji kutoka Kongo, yani wasiwasi kunakuwa hamna. Tunaona kina Max Nzengeli wamepita, kina huyu Fiston Kalala Mayele, kina Lomalisa wamefanya vizuri sana. Ukija Simba na Zambia tumeona General Moses Phiri, Clatous Chota Chama, tumeona Rally Bwalya.
Ndio.
Tukija kwa ndani tunaona pia Zanzibari na Young Africans. Tumeona baadhi ya wachezaji wengi kutoka Zanzibar wakija Young Africans wamekuwa wanafanya vizuri ya imani kubwa.
Yes. Wanafanya vizuri na hii ndio imetengeneza imani kubwa mpaka mabosi wa Yanga kumwona hata ile spirit ya kujitoa. Unajua Zanzibar pia miongoni mwa vitu ambavyo wako navyo ile hali ya kujitoa, ile wanasema sijui desire to win, umeelewa vizuri, yani shauku ya kushinda, yani umeelewa vizuri.
Yeah. Yeah. Kupambana yani.
Hata ukimwangalia Abdul Majid Mangalo, ukimwangalia pia Baka enzi zake alikuwa baba mwenye nyumba Nadi Halubwali Cannavaro, unaelewa vizuri enzi hizo kabisa.
Yeah. Mangalo. Yeah, Cannavaro, yes. Yeah.
Pia tulikuwa tunamzungumza Ninja, so maana nakwambia vizuri, Ninja anakaba mpaka kivuli, unaelewa vizuri.
Angalia Ninja. Ninja unajua kacheza na Ibrahimovic timu moja Marekani. Hatari.
Mwangalie pia Abdulkasim Babi Baraki wa Unguja, mambo mazito hayo, ndio.
Babi. Mambo mazito ya. Kwa hiyo kama Young Africans watakamilisha deal watampata, basi itakuwa ni replace nzuri sana, kwa sababu hata Bakari Mwamnyeto ambaye anaondoka mara kadhaa amekuwa acheze katika kikosi cha kwanza cha Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu kubwa ambacho amekipunguza. Kama angekuwa anaondoka Dickson Job ama anaondoka Ibrahim Bacca, basi kidogo kungekuwa na changamoto, lakini kama anaondoka Mwamnyeto ambaye mara kadhaa sio regular, basi ni replace nzuri ya amekuwa ya.
Yes, toka au mwaka upinduke kama vile haukuwa mzuri sana kwake.
Mimi naamini kama anatua Mangalo pale ambapo anakosekana Ibrahim Bacca au anakosekana Dickson Job, basi anakuwa ni replace nzuri sana.
Ni replacement sahihi kweli kweli.
Yes, of course, yeah.
Lakini kuna Mwikitasa pia kutoka Uganda pale, Gift Fred siku za hivi karibuni ameonekana naye kwa kwenye kiwango bora sana.
Yeah, of course, yeah, Gift Freddy, yeah.
Ni miongoni mwa mabeki ambao wanatumia akili nyingi mno kwenye kukaba.
Sana sana.
Kasoro yake moja tu, ukimwacha wewe shughuli imekwisha.
Mzito.
Na mzito sana bado.
Si bado game time anakosa sana. Yeah, ataendelea kwanza.
Kwako kama usajili utafanikiwa na Yanga ukampata Bwana Mangalo, unadhani ni usajili sahihi kwa namna gani? Kwa sababu Yanga pia mbali na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye duru zinazungumza huenda akakosekana kwenye dirisha kubwa akaenda kutumikia EF, watabaki mabeki wengine wakati watatu pale. Umeelewa vizuri eh?
Tatu, yes, yeah.
Lakini kumbuka kuna bwana mdogo yule wa B, yule naye ana uwezo mzuri kweli kweli, jina lake linakuja linaondoka. Alicheza Mapinduzi, aliwasha sana, kijana mdogo hivi mwembamba hivi, nitakutajia jina lake likija, yes, lakini kazi yake ni ya kiume kweli kweli.
Yeah, nampata kijana. Kama mimi. Ipo vizuri. Yes, of course.
Unadhani utajiri huu wa mabeki ambao Yanga wako nao wana haja pia kuongeza beki tena wa ndani? So mabeki wao Yanga wengi wa ndani. Abdul Majid pia kuna haja ya kuongezeka pale.
Yeah, haja ipo. Haja ipo kwa sababu ujue football ilivyo bwana, sometimes unaweza ukajikuta mpo wengi, alafu sometimes mnaweza mkaanza kuangalia huku bench kuna nani. Pata picha Young Africans labda wameenda kucheza michuano ya kimataifa, labda wamecheza leo, wamepumzika siku 4, wamecheza tena, wanapumzika siku 3, wanataka kufanya rotation katika kikosi chao.
Ndio.
Pale ambapo unataka kufanya rotation, kwa maana unataka vitasa wako wawili kutokana na kazi ngumu ambayo wametoka kuifanya. Angalia katika mchezo ambao wamecheza na Mamelodi wa home and away, kazi kubwa sana imefanywa na mabeki.
Ndio.
Kwa kama utahitaji kuwapumzisha, au uhitaji sasa kuweka mabeki ambao mwenyewe unaweka afu unasema mpira uishe. Umeona hiyo?
Yeah, very sure.
Kwa hiyo unafika hatua unajikuta unampumzisha beki mmoja.
Ndio.
Sasa engineer labda kaona hataki tena hicho. Naenda na Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca.
Lakini pia huenda na kukatisha Yusufu, wanaenda wajifunza pia kwa Simba. Unajua mimi bado kila siku nasema Simba sio mbovu. Umeelewa vizuri? Unajua ubaya wa Simba pia ni timu haijafanyiwa reshuffle muda mrefu sana.
Course, yes.
Umeelewa vizuri? Wachezaji wa Simba wametumika miaka 8 wengine pale.
Imechakaa.
Umeelewa vizuri? Yaani kwamba Simba wachezaji wale wamechoka, yani nguvu haijaongezwa. Umeelewa vizuri?
Sahihi.
Hawa kweli kuna wachache ambao wameongezwa wanashindwa kufanya kazi yao kwa ufanisi, lakini ukitazama kina Mohamed Hussein Tshabalala, kina Aishi Manula, kina Shomari Kapombe, umeelewa vizuri akina Mzamiru Yasin, umeelewa vizuri, akina Chama, hawa ndio unaweza ukasema ni wachezaji ambao wametumika muda mrefu kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ipasavyo. Pombe. Yasini, yes. Muda mrefu, ya. Na Msimbazi. Yeah.
Kwa hiyo hata Yanga naona kama wanakikwepa huko kitu, ndio maana kila msimu wanaongeza quality kwenye maeneo mawili matatu wanawachomoa, na wale wanaokuja wanaingia moja kwa moja. Unaweza kujikuta baada ya miaka mitatu Yanga bado yuko kwenye ubora, lakini wachezaji wanakuwa nini? Wamebadilika badilika sana.
Wamebadilika.
Ya, ni kitu kizuri ambacho wanakifanya, lakini pia nikirejea kwenye pointi yangu ambayo nilikuwa naieleza ni kwamba sasa hivi Young Africans wanahitaji, kama leo naamua kumchezesha Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, labda mechi ijayo nitahitaji kuwapumzisha, basi na uwezo wa kumweka Gift Fred labda na Mangalo na akaenda akacheza pasipokuwa na wasiwasi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini pia kuna changamoto ambazo zinatokea, labda mchezaji beki anapata kadi nyekundu, yani unakuwa una wasiwasi na benchi lako kuna nani. Lakini pia kuna zile moment dakika za 80 unaongoza, alafu mashambulizi yanakuwa mengi, unahitaji pia kuongeza mabeki, basi unahitaji kuingiza beki mwenye uhakika. Yaani sasa hivi hauhitaji kujaza nafasi zilizoachwa wazi, bali unahitaji kuweka watu ambao una uhakika nao kwamba hawa watanipa kitu. Rejea katika mchezo wa dabi, kitu ambacho kimewakuta Simba Sports Club. Henock Inonga anapata majeruhi, anatoka. Kwa hiyo unahitaji uingize beki ambaye ataweza kuhimili dabi. Mwisho wa siku unajikuta unaingiza beki ambaye pengine labda bado hajakomaa, anacheza vizuri Hussein Kazi, lakini bado hajakomaa, unaona ameingia, ameshindwa kumdhibiti vizuri Stephane Aziz Ki, ameweza kutoa kucheza rafu na kuweza kusababisha penalty.
Ndio.
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kinafanya Young Africans waone kila sehemu tuwe na mtu ambaye anaweza akaenda akasimama akafanya kitu. Kwa hiyo kwa usajili huu Young Africans nawapa big up kubwa kwa sababu wamechagua kitu sahihi ambacho pia kitaenda kuongeza kitu katika kikosi chao. Ukiacha tu kuongeza kikosi kwa kipana, lakini pia ataenda kuwapa maswali wale ambao wanaanza. Pengine labda ataenda kuongeza pia nyie ambao mupo hapo, mimi nakuja. Tunakuja kupambana nije kupata nafasi. Kwa hiyo hawa waliokuwepo kwa sasa hivi nadhani umakini utaongezeka kwa sababu wanajua kuna mtu nje, lakini pia itakuwa na faida pia kwa Mwalimu Gamondi kuwa na machaguo mengi na kuweza kutengeneza kosi vizuri, kufanya rotation ambayo itafanya wao waweze kuwa imara katika kila mechi, kwa sababu hata msimu huu tu mwanzoni watu walikuwa wanalalamika hakuna rotation, hakuna rotation.
Ndio.
Mwalimu Gamondi akajibu sisi haifanyiki tu kwa matakwa wewe, na pia akauliza mnataka niwaweke wachezaji wenye magoli, kipindi hicho walikuwa na magoli 17 17 nje niweke wachezaji wenye goli moja.
Akawa anawasikiliza, rotation haifanyiki tu kwa matakwa ya wewe.
Yaani mnataka Max nimweke nje nimuingize Skudu. Nimweke nje Stephane Aziz Ki, nimweke nje
Gamondi anatupa somo namna ambavyo anatakiwa kuheshimu taaluma ya mtu yoyote yule.
ya taaluma. Lakini pia alikuwa anaelezea kwamba pengine labda katika kikosi cha Yanga bado hakuna ile namba 1 na A, namba 2 na A, labda namba 1 na A, namba 2 na B, namba 2 na C. Kwa hiyo bado alikuwa kauli yake ilikuwa inaeleza kwamba Young Africans bado yani hana kile kikosi cha first 11 na second 11 na second wapo sawa, bali kuna quality zingine ambazo inabidi ziongezeke, na nadhani sasa hivi ameanza kujibiwa kama hivyo, kuwataka wachezaji ambao aliyekuwa bench anakuwa na ubora ambaye anaweza akaingia pia akafanya kile ambacho kinafanywa na huyu ambaye ameanza.
Ndio. Mvua zinanyesha na bado zitaendelea kunyesha kweli kweli kwa mujibu wa watu wa hali ya hewa, lakini mimi niko na taarifa njema na ya kirafiki kwako. Kampuni ya Mabati Bora TZ bwana imejipanga vizuri kweli kweli kuhakikisha wanadhibiti usumbufu wote unaotokana na mvua kwenye nyumba yako ama jirani yako. Msiwe na mwambio mwenzio bwana, umwambie bwana kwamba bwana Data Sports wametoa taarifa njema juu ya Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwao utapata misumari pamoja na usafiri bure, na kama haitoshi, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Warranty yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Na msisitizie mwenzio, umwambie bwana mabati yao yanapatikana kwa wewe muhusika mwenyewe kwenda kiwandani. Bati inazalishwa, unachagua unayoitaka, unawaambia pakia hii, alafu unafika nayo mpaka nyumbani kwako, unatoa ile ambayo inakusumbua, alafu unatia bati yenyewe. Ndugu yangu, kwa nini ulale na mabeseni? Achana nayo mambo. Kwa heri.